Viongozi wa kidini kutoka Kajiado wanamrai Rais William Ruto kusikiza kilio cha Wakenya na kupunguza matumizi ya fedha ya serikali. Viongozi hao ni radhi wanasema kuwa afisi hiyo haitambuliwi kwenye katiba na hivyo inasababisha pesa za umma kutumiwa visivyo. Hata hivyo wamependekeza ama wamependezwa na hatua ya rais kuondoa bajeti ya ofisi za wake wa rais, mke wa naibu wa rais. Aidha, viongozi hao pia wanamtaka rais kufutilia mbali ofisi ya mkuu wa mawaziri na badala yake kuwaajiri vijana.
Utakubalika katika maandamano. Kama kuna watu wako kinyume na hiyo maandamano, tunaomba watoke mara moja. Tunataka maandamano ya amani, na muda mwingi tumeona Kitengela, kama sisi watu wa Kitengela, uharibifu umekuwa hali ya juu, na hiyo sio maandamano ambayo tunataka jinsi.
Omba President Ruto ukipenda na yeye pia atoke, kwa sababu pesa anazotumia ni nyingi sana, zinaweza kuajiri vijana wengi sana Kenya, hawa wanaoandamana, hawa ambao wamefanya mambo yamebadilika katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo tunakusihi President, kwa sababu ya unyenyekevu, usikilize wananchi ambao Mungu alikuweka uongoze kama Sulemani alivyofanya.
The concept of setting up devolution was to create job opportunity. But I've seen that we've been in this devolution for more than 10 years, but they have not done anything to the youth. Mostly the counties have been devolving corruption now and then, and the youth are now coming up to demand. So we need to take a step and see how we can address this issue.